E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY. Tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY. CARRYMASTORY bwana ameweza pia kuona ushindani ambao upo. Watu wameanza kumshindanisha Posh Queen pamoja na Malaika Cute. Posh Queen pamoja na Malaika Cute kwamba ni nani ambaye ana shepu kali, ni nani ambaye ni mzuri, nani ambaye kasimama. Sasa CARRYMASTORY bwana naye amekuja na kuposti, alafu nakuja na kusema kwamba haya jamani, nimeona na mimi watu wangu tumalize utata, eti nani ana shepu kali kati ya Malaika Cute pamoja na Posh Queen. Yakaja akasema huyo anayejiediti kwamba huyo anayejiita malaika wa majini kwamba huyo anayejiita malaika wa majini viguru kama fito. Okay. Yakaja akasema kwamba ka baby Poshi oye, anasema mzuri natural na halingi, usimfananishe na vinyago wewe. Yakaja akasema wote ni wabaya, kwa sababu kwamba Poshi wa moto, kwa sababu kwamba weka shepu za kienyeji bwana, hizo za Kichina kama vipi tupa kule. Huyu akaja akasema kwamba Poshi wa moto, kwa sababu kwamba wote kwa Mturuki hamna she is Mungu, kwamba hamna she is Mungu hajawahi kuumba hivyo. Huyu akaja akasema kwamba Poshi, kwa sababu kwamba Zuchu mimi naona ndo kawazidi wote. Yaani watu wanauliza Poshi na Malaika, mtu anakuja anasema Zuchu ndo mimi naona kawazidi yote. Kwa sababu kwamba Malaika ana miguu miembamba sana, kwa sababu kwamba Poshi wa moto, kwa sababu kwamba Poshi, kwa sababu kwamba Poshi anaeleweka, kwa sababu kwamba Poshi, kwa sababu kwamba wote wadangaji tu, kwa sababu kwamba Poshi wa moto, kwa sababu kwamba Malaika Cute, kwa sababu kwamba Poshi, kwa sababu kwamba kwani wote ni fake au kuna mmoja sio Uturuki. Yakaja akasema Poshi wa moto, mwingine akasema Poshi, kwa sababu kwamba mashepu yenyewe yashaanza kugoma kupita mrango. Yakaja akasema Poshi hata titi lake zuri. Yakasema kwamba Poshi wa moto, kwa sababu kwamba Poshi wa maana. Naona Poshi kama anawagaragaza, anamgaragaza Malaika. Kwa sababu kwamba Poshi mtu wa maana, kwa sababu kwamba Poshi, kwa sababu kwamba Malaika akatengeneza na miguu, kwa sababu kwamba Malaika wa moto, kwa sababu kwamba mimi ndo nina shepu nzuri kuliko wao, kwa sababu kwamba shepu mkiweka muangalie na miguu jamani, kwa sababu kwamba kuna kifurushi cha Airtel na Vodacom 5G, elewa neno kifurushi. Huyu akaja akasema kwamba huyo Malaika tena ni nani uwi? Asa kwamba hivi kuna Mtanzania kweli alizaliwa na liumbo la hivyo? Huyu akaja akasema kwamba michongo ya viuno, I say fear woman. Kwa sababu kwamba mimi nina shepu matata, sema tu ndo hivyo sijulikani. Kwa sababu kwamba mimi nina shepu kuliko wote. Kwa sababu kwamba mimi nina shepu matata. Kwa sababu kwamba Poshi, by the way huyu ni mtu mmoja amerudia rudia comment. Kwa sababu kwamba Poshi wa moto, kwa sababu kwamba Malaika ni mkali bwana. Huyu akasema kwamba Malaika bwana, Poshi mfupi mno. So okay, so watu wanasema Malaika ni mkali kwa sababu Poshi ni mfupi. Yakaja akasema Malaika wa moto kwa sababu Malaika, kwa sababu kwamba Poshi, kwa sababu kwamba Poshi got ha, kwamba Posh got from her mommy. Huyo mwingine got from surgeries. Mwingine pia akaja akasema Poshi wa moto kwa sababu kwamba Malaika, kwa sababu kwamba Poshi ni original, Malaika yake fake. Kwa sababu kwamba Poshi bwana, huyo Malaika mapaja membamba sana. Yakaja akasema Poshi wa moto kwa sababu kwamba Malaika an 8 figure. Sasa kwamba Kajala Masanja is the best of them all natural. Sasa kwamba kwani walizaliwa hivyo? Anasema kwamba abu tuanzie kwanza hapo. Kwa sababu kwamba Poshi ana balaa, kwa sababu kwamba Poshi wa moto, mwingine anasema Poshi, mwingine Poshi, kwa sababu kwamba hii shape ya Malaika hapo sielewi nini kilimtokea maskini. Kwa sababu kwamba Malaika wa moto, Poshi wa moto, kwa sababu kwamba wote samaki wa mapambo hao, kwa sababu kwamba wote wana makalio, mapaja hawana. Kwa sababu kwamba Poshi bwana huyo mwingine kaweka makopo mwilini. Kwa sababu kwamba hamna mwenye shepu kali hapo, kwa sababu kwamba hamna mwenye shepu kali. Yasa kwamba shepu kama vibuyu. Yasa kwamba wote wana shepu mbaya, mishepu gani haieleweki ya kutengeneza hiyo. Kwa sababu kwamba Poshi wa moto, kwa sababu kwamba Poshi kisu, kwa sababu kwamba mabingwa kutengeneza TV. Okay, kwa sababu kwamba Malaika katengeneza ila Poshi ni ya kwake.
Kwa sababu kwamba hawajavaa hips kwanza ndo kwamba hawajavaa hips kwanza ndo nijibu. Yakaja akasema konde, posh konde ndo wa moto. Kuna mwingine akaza akasema na hayo maneno yake yalivyokuwa, na hayo meno yake yalivyokuwa marefu kama chanuo la miti, miana ni keraga kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba lakini huu ndo ukweli mjue. So huyu hapa yeye amekubaliana na Aggy Baby, anasema jamani mtambue tu kwamba huu ndo ukweli. Yakasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba very true, watu hawajui tu, kwa sababu kwamba ni kweli ndio, kwa sababu kwamba sio kwa watu wote. Mimi hupungua nikiwa na stress. Yakaja akasema ni kweli lakini sio kwa watu wote. Paula kwa sasa ni mzazi. Yakaja akasema kwamba hivi huyu mna uhakika na akili timamu? Yakaja akasema akapimwe, ni chizi huyu. Sasa Paula na yeye nani kachoka? Yakaja akasema kwamba mwili mkubwa akili kisoda, kwa sababu kwamba huyu dada mimi sijui kama waga anajielewa kwa kweli. Ni mdada tu na hajui hata kujieleza kabisa. Kwa sababu kwamba huyu dada ana matatizo ya akili. Sasa yeye mwembamba hapo alipo na mashavu yake kama paka mzee. Kwanza Paula bado ni mzazi, lazima anenepe tu. Anasema kwamba umaarufu anautafuta kwa nguvu na haumtaki. Yakaja akasema sio mzima kabisa huyo. Mtu katoka kujifungua anataka akonde, utazani yeye ni mwembamba vile. Yasa kwamba huyu dada hakosagi la kusema yani. Yasa kwamba wivu unamsumbua, kubwa zima halina hata bahati ya kuwekwa ndani. Kazi ni kudanga tu, hapo lilipo linajitangaza. Yakaja akasema Tanzania nzima mimi ndo mwanamke mnene kama kabati. Yakaja akasema utajua mwenyewe. Kwa sababu kwamba anasema kwamba huyu kama mjinga tu. Yakaja akasema kwamba tupishe huko na komwe lako kama peke za ubuyu. Anasema kwamba ukinenepa umeridhika dada. Sisi tunasema kwamba sisi tunasema mwili unashukuru. Yakaja akasema pia kwamba mbona imekuwa ghafla. Anasema kwamba jamani huyu dada sijapenda. Kwa hiyo sisi tunateswa na mapenzi tulio wanene. Unaona bwana. So hapo inavyoonekana wengi kweli kweli wanene. Yakasema kwamba yeye ndo ana stress, hajielewi, apunguze tu wivu kwa maendeleo ya afya yake. Yakaja akasema kwamba mbona yeye kanenepa. Yakaja akasema anateswa na yeye, shangazi hilo, hana jipya, amwache mama Amara ale maisha na kijana mwenzie, usikute alikuwa anamtaka yeye Marioo. Yakaja akasema kwamba anaona aibu na majibu ya mashangazi jamani. Yakaja akasema ni wivu tu na husida. Yakaja sasa kwamba meno yake sasa. Kwa sababu kwamba hivi huyu mnatuleteaga wa nini jamani? Kwa hiyo depression na msongo wa mawazo ni vitu viwili kwamba kwa hiyo depression na msongo wa mawazo ni vitu viwili tofauti. Huyu angejijua alivyo na domo baya angekuwa tu anatulia na roho yake mbaya sana. Kila siku anasema vibaya wenzake, wanawake wenzake. Ndio maana hana maendeleo, ni wivu, ni sumu. Sasa kwamba stress za bibi yako wewe. Anasema kwamba wewe unavyomuona Paula kachoka kama wewe, wewe pimbi kweli. Sasa Paula na wewe nani aliyechoka na akapukutika shedo baya wewe?